Sema e Bwana, kwa jina la Yesu, kuanzia leo naendelea mbele, napiga hatua kwa jina la Yesu.
E Bwana, kwa jina la Yesu, kuanzia leo naendelea mbele, napiga hatua kwa jina la Yesu.
Chukua Biblia yako ya msimamo. Chukua Biblia yako na kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati. Leo tunaanza series yetu inayokwenda kwa jina la Dealing with Stagnation au kupambana na roho ya kukwama au ya kuchelewa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Dealing with stagnation. So today tunaanza na kitu kipi ambacho kinasema kwamba dealing with stagnation, kupambana na roho ambayo inawafanya watu wakae sehemu moja kwa muda mrefu. Stay in one area au kwenye hali moja ile ile miaka na miaka, na hakuna kinachoendelea kwenye maisha yako and you are okay.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kusoma kwenye Kumbukumbu la Torati, of course hiki ni kiandiko ambacho kinachukua kitakuwa kinatupatia msingi, lakini kuna a lot of scripture ambayo nilikuwa nakupatia along the way. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maombi yangu ni kwamba tu wewe uwe katika nafasi nzuri ya kuweza kuomba na kushirikiana na mimi tunapopambana na hiki kitu. Amen.
Amen.
Kumbukumbu la Torati sura ya 2 mstari wa 3, kale ka section ka kwanza tu, anasema hivi: mlivyozunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini. Tusome wote mstari wa 3, 1 2 go. Tusome kwa nguvu kila mmoja, 1 2 go. Mlivyozunguka mlima huu geukeni
Yavitosha upande wa kaskazini.
Sema kianzia mstari wa kwanza, ni Musa anajaribu kuelezea wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Unaweza kuketi kidogo.
Amen.
Mstari wa kwanza Musa anajaribu kuanza kuelezea wana wa Israeli. Of course imeanzia kitabu cha Kutoka kule ambako walikuwa wanatoka katika nchi ya utumwa. We understand about the kutoka katika nchi ya utumwa, wanakwenda katika nchi ya ahadi, wanafika njiani pale kwenye bahari ya Shamu, wanavuka, wanaendelea mbele. Lakini walipofika mbele, Biblia inasema kwamba kulingana na character zao, tabia zao, the way ambavyo walikuwa wana behave. Sehemu zingine walikuwa wanatakiwa wawe na imani, lakini wenyewe wakawa hawana imani. Sehemu nyingine walikuwa wanatakiwa wawe ni shupavu, wenyewe wakachukua shupavu. And then Mungu akawa ameweka mahali fulani, wakakaa kwenye ule mlima kwa muda mrefu. Na wakawa wanafikiri wanatembea, lakini kumbe wakawa watembei. Wao wakawa wanafikiri wanapiga hatua, lakini kumbe wako pale pale. Bwana asifiwe sana.
Amen.
For them they knew kwamba wana move, ila kumbe Mungu akiwaangalia anaona wako pale pale. Ndio baadaye Mungu akamwambia hivi, akamwambia Musa, mwambie wana wa Israeli kwamba mmeuzunguka huu mlima vya kutosha, maana movement yenu mnayozunguka nayo haiwaletei matokeo, mko pale pale, ila nyinyi hamjui kama mko pale pale. Bwana asifiwe sana.
Amen.
This scripture is very technical. Kwa wana wa Israeli wenyewe kwa wanaona kwamba wako sawa, walikuwa wanajiona wanavyoishi ni sawa kabisa, walikuwa wanajiona wanavyopiga hatua ni sawa kabisa, ila Mungu akiwaangalia akasema kwamba this guy they don't know kwamba safari yao wanaozunguka hawaendi pengine, wanazungukia pale pale tu. Ni sawa umetoka hapo umekwenda unataka kwenda mjini, umezunguka huku, umezunguka, ghafla unafikiri umefika mjini, kumbe umerudi tena Kasanga. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So anasema hivi, waambie wana wa Israeli kwamba mmezunguka huu mlima vya kutosha, sasa give them direction, wapatie mwelekeo kwamba waelekee upande wa mashariki, maana njia ya kuelekea kwenye matokeo mafanikio yao, they have to move in another direction.
Amen.
Wale watu sio kwamba walikuwa wamekosa nguvu ya kutembea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
They have the energy ya kutembea, nguvu ya kutembea walikuwa nayo, lakini walikuwa wame lack something called the vision. Walikuwa hawana direction ya wapi waelekee. So macho yao ni kama yalikuwa yameelekea kitu fulani ambacho kinawafanya waone kama wako sawa, ila kumbe hawako sawa. Are you getting?
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana tunasema hivi, it's a spirit of stagnation. It's a spirit. Kwa sababu spiritual thing zikifanya kazi kwa mtu, waga hagundui kama vinafanya kazi kwake. Yeye waga anajiona yuko sawa kabisa, anajiona yuko comfortable.
Yes.
Ila kumbe ulimwengu wa roho kuna kitu ambacho kimemfanya, kimempumbaza ajione kama yuko okay.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sema sitakwama tena kwa jina la Yesu.
Sitakwama kwa jina la Yesu.
Nataka movement kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nikikwambia useme useme. Sema nataka movement kwa jina la Yesu. Nataka hatua kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Nataka hatua kwa jina la Yesu.
Hatua za rohoni.
Hatua za rohoni.
Mambo yaanze kwenda yenyewe.
Mambo yaanze kwenda In the name of Jesus.
In the name of Jesus. Hatua za rohoni. So these people, wana wa Israeli, they are moving. Wanaamka asubuhi. Wakiamka asubuhi sio kama wamekaa pale pale. Wakiamka asubuhi wanatoka. Kama ni kazini wanaamka wanakwenda kazini. Jioni wanarudi. Asubuhi wanakwenda kazini, jioni wanarudi.
Yes.
Ikifika Jumamosi, badala angalau wakae nyumbani wapumzike, siku hiyo kazi ofisi zimekuwa nyingi zaidi. They have to go back again kwenye ofisi ili kumaliza malizia kazi. Ghafla siku imeisha. Ghafla imeingia Jumapili, wanakuja kanisani Jumapili, ikishaisha ibada, wakirudi nyumbani hawana muda, Jumatatu tena kazini. So ni cycle ya maisha inaendelea na kuendelea.
Yes.
Are you getting this?
Amen.
They have got nothing to sit down. Hawana muda wa kukaa chini na kuweza kuplani maisha, okay? Hawana muda wa kuweza kutafuta energy ya kutokea ndani ya kuwasaidia kuweza kuinuka again. Wana trend ya maisha ile ile. It's like there is a movement but there is no movement. Ni kama wanapiga hatua lakini hawapigi hatua.
Yes.
Wakijiuliza ni kama vile wanajiona wanaendelea, lakini kihalisia halisia wako pale pale. Bwana asifiwe sana.
Amen.
They are waiting for money, but once the money come, imeshaisha matumizi.
Yes.
Yaani wanakuwa naamini hivi, ngoja nifanye fanye, najua nikipata hela fulani nitafanya kitu fulani. Siku ile ile inakuja, tayari wameshaingia kwenye madeni, wameshaingia kwenye vitu fulani, ile ile imeshaisha nguvu tena. So they keep on waiting again another thing. Mwaka baada ya mwaka au mwezi baada ya mwezi hawapigi hatua. And the Bible say
Yes.
walikuwa sio wana wa Israeli walikuwa wamekaa wamebweteka. They were moving. So kama kulikuwa na mlima walikuwa wanauzunguka. Walikuwa wanazunguka mlima, wanakwenda wanarudi, wanakwenda wanarudi kila siku. Sio kwamba walikuwa wamekaa tu chini. Kwa kama ni kazi walikuwa nazo.
Yes.
Kama ni biashara walikuwa nazo wanafanya.
Yes.
Wanaamka asubuhi wanakwenda kwenye biashara, jioni wanarudi nyumbani.
Yes.
They have movement but there is no progress. Wana move kama kawaida, lakini hawana maendeleo.
Yes.
I don't know kama mnaelewa. Hallelujah.
Amen.
They have movement but no progress.
Yes.
No development.
Yes.
Kwenye sayansi tunaambiwa hivi, kuna kitu kinaitwa growth and development, kwamba ukuaji ni tofauti na maendeleo. Mtoto anaweza kawa anakuwa, lakini akili ikiwa isipoendelea, tunasema he is growing but there is no development.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akifikisha miaka fulani, kama ni wa kike, tunategemea tuanze kuona mabadiliko ya mwili. Akifikisha umri fulani, tuone mabadiliko ya mwili.
Yes.
Tusipoyaona, japokuwa amekuwa, lakini maendeleo hayapo.
Yes.
Na kinacholeta matokeo kwa mtu sio growth, it is a development. Are you getting this?
Amen.
It's until akianza yani ukuaji wake ukiendana sawa sawa na mabadiliko yake ya ndani, then kuna maendeleo.
Yes. Amen.
Akiwa anakuwa tu kimwili, tunasema hili nalo kubwa jinga tu. Lina mwili mkubwa lakini akili hamna kitu. Why? Because there is no development. So movement without development is like stagnation.
Yes.
Kutembea kuja kanisani na kurudi nyumbani bila kuwa na chachu ya maendeleo kwenye maisha yako is like a stagnation.
Yes.
Kujiita Mkristo, mwaka wa kwanza ulikuwa unakuja kanisani, mwaka wa pili kanisani, ulivyoanza ulikuwa hujui kunena kwa lugha, and this time mwaka wa tatu bado you don't know how to speak in tongue. That one is stagnation. Are you getting this?
Amen.
Maana kwamba movement za kwenda kanisani nazo. I'm going to church every day, but there is no development. If there is no development, mimi ni mtoto. Na kama ni mtoto, mimi nimekwama. Na changamoto ya mambo ya rohoni, hata nikiwa nimekwama, kwa sababu mkwamo wangu unaanzia rohoni, ule ukwamo unaonekana kama vile ni normal thing, inaonekana kama ni jambo la kawaida. Alafu kila siku najitia matumaini nikiamini hivi tomorrow it's gonna be better, naamini hivi kesho inaweza kuwa bora.
Yes.
Kila nikiendelea kuisubiria kesho, kesho haifiki, Na kila inaposhindwa kufika kesho, ndivyo bado nazidi kujipa matumaini. Kwa sababu mchungaji ameniambia inadumu imani, upendo na tumaini.
Yes.
Tumaini lako lisiondoke. Hata kama umepita kwenye hali ngumu, you have to keep your faith and hope.
Yes.
Lazima matumaini yako yabakie vile vile.
Yes.
Kumbe wameniambia hivyo, ile kauli ni kama imeniponza. Hata kipindi ambacho nimekwama kwa sababu ya ulimwengu wa roho, bado najitia matumaini kwamba Bwana kesho itakuwa bora.
Yes.
Bila kujua kwamba hiyo kesho inategemea ninavyopigana vita siku ya leo.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Oh. Now imagine. Now imagine. We are here praying against that thing. Somebody else yuko somewhere amepumzika. Trust me, we are not the same. We are not the same. And they shall never be the same.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Wakati huu lazima nipige hatua.
Wakati huu Lazima nipige hatua.
Lazima niendelee mbele.
Lazima niendelee mbele.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Jambo lolote lile.
Jambo lolote lile.
Roho yoyote ambayo imekaa rohoni kwenye ulimwengu wa roho ili kuzuia movement zangu, ili kuzuia hatua zangu, leo kwa jina la Yesu, toeka, niachie kwa jina la Yesu.
Roho yoyote ambayo imekaa rohoni kwenye ulimwengu wa roho ili kuzuia movement zangu, ili kuzuia hatua zangu, leo kwa jina la Yesu, toeka, niachie Kwa jina la Yesu.
Okay. Now, nataka nifuatilie makini, sawa? Hallelujah.
Amen.
Kwa sababu nitakudadavulia sehemu moja baada ya nyingine na mpaka tunafika mwisho wa conference hizi, kama itakuwa ni conference mbeleni huko, utagundua kwamba okay, wapi unachomokea. Kukwama kwa mtu yote yule au stagnation ya mtu inaweza ikawa caused by 2 to 3 things.
Yes.
Of course, Mungu anataka watu waendelee. Ndio maana anasema hivi, ndani yake tunaishi, tunaendelea mbele, we move and we have our being.
Yes.
So in him, in Jesus, ndani ya Yesu tunapiga hatua. Dalili ya kwamba niko kwa Yesu Kristo, lazima nione napiga hatua, lazima nione nasogea hatua moja baada ya nyingine. Hallelujah.
Amen.
Maana ameniambia kwamba in him we move, we live and we have our being.
Yes.
Ndani yake tunaishi, tunaendelea mbele, tunakuwa na uzima wetu. So nikiwa ndani yake Yesu, lazima nione kwamba okay, mwaka jana nilikuwa hivi, lakini mbona naona nasogea mbele. The fact kwamba sipigi hatua, okay, that is contrary to the word of God.
Yes.
Hiyo ni kinyume na neno la Mungu, ni kinyume na matakwa yake.
Yes.
Ni kinyume na mambo yake anayosema. Amesemaje? Mpenzi, naomba ufanikiwe na kuwa katika mambo yako yote na kuwa na afya njema kama vile roho yako inafanikiwa. So the fact kwamba ameniambia nifanikiwe, kila napoona nipo pale pale muda mrefu, hayo sio mapenzi yake.
Yes.
Na kama sio mapenzi yake, hata kipindi cha wana wa Israeli, ukianza kutoka sura ya 5, anaanza hivi, mwambie Farao waachie watu wangu waende kunitumikia. Let my people go. They are not supposed to stay there. Hawatakiwi wakae pale pale kwa muda mrefu.
Yes.
Waachie waende, kwa sababu wanatakiwa kanifanyie ibada. Waachie waende. So to God, kimungu kabisa, lazima kuwepo na movement na vile vile kuwepo na development.
Amen.
Niwe nasogea hatua, lakini pia niwe naendelea nafanya maendeleo. Chochote ambacho kitaonekana kuwa kinyume na hiyo movement na development ya Mkristo, chochote kile ambacho kitakuwa ni kinyume, akitokani na Mungu.
Amen.
Akitokana na Mungu.
Amen.
Wana wa Israeli walizunguka mlima kwa muda mrefu kwa sababu walikuwa hawana imani, kwa sababu walikuwa wanamchukiza Mungu. Sio kama Mungu aliamua kuwaacha tu hivi hivi. Number one, lack of faith. Number two, walikuwa hawawezi kupigana vita vizuri.
Yes.
The Bible says akawaambia, akasema baada ya kuwa Mungu amewatoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa, hakuwapitisha katika njia ya Wafilisti, japokuwa ilikuwa ni njia fupi, kwa sababu aliogopa asije akawapitisha kule wale watu, alafu akaogopa vita, wakaanza kukumbuka mambo ya Misri. So Mungu akawapitisha njia ndefu just because angalau wapate nafasi ya kuweza kuexercise.
Yes.
Kwa sababu njia fupi kulikuwa na Wafilisti, na Wafilisti ndio wakina Goliath, ma giants.
Yes.
So God knew wakipita njia ya Wafilisti hawa wakutana na kina Goliath, madude makubwa, kwa sababu hata baada ya kuwa wamefika katika nchi ya ahadi, enza Daudi, bado walikuwa wanaogopa Wafilisti. So God knew wakipita njia fupi hawa wataogopa, na wakiogopa watarudi nyuma.
Yes.
Kwa sababu hawajajifunza vita, hawajajifunza mikono yao kupambana. Walikuwa wanakaa katika nchi ya utumwa, walikuwa wanapewa chakula cha bure. They were given food for free. Matango walikuja wakaanza kulalamika, tukule tulikuwa tunakula bure. They were given for free. Hawakujifunza namna ya kuweza kufight for their destiny, Namna ya kuweza kufight kwa ajili ya hatua zao zinazofuatia mbele.
Amen.
Hatua moja kwenye ulimwengu wa roho unaoitaka, lazima ujifunze namna ya kuweza kuipigania kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
You must learn how to fight it. Ngoja niwaambie watu wa Mungu. Oh, ngoja niwaambie leo.
Yes.
Jifunze ni watu wa Mungu kupambania hatua, hata hatua nyepesi ambayo unaitaka kwenye maisha yako. Jifunze kuipambania, either by speaking, by prayer, by giving, by fasting. Learn to fight for your even a little step, even a little step. Learn to fight for it.
Amen.
Because somewhere there, people are there to wapo kukuzuia. Watu wapo kukuzuia. Nisikilizani?
Amen.
Watu wapo kukuzuia. Natamani nikutoe kwenye mentality ya kanisa. Mentality ya kanisa wakati mwingine nasema hivi, unapokuja nikutie moyo tu, ukiondoka nikwambie mambo yatakuwa sawa. Baada ya kwamba mambo yatakuwa sawa, lazima nikufundishe kwamba sikiliza, hatua moja ndogo unayoitaka lazima jifunze kuweza kufunga mkanda na kupambana kwa ajili yake.
Yes.
You must learn that one. Hata kama ni hatua kadogo, hata kama ni hatua kadogo, usijisahau mwanangu.
Amen.
Usifikirie kwamba uko salama sana. Mimi nakwambia hauko salama sana.
Yes. Yes.
Maana hatua moja mbele kule, Mungu wa dunia hii amekaa.
Yes.
Paulo akasema hivi, mlango mkubwa umefunguliwa kwa ajili yangu, lakini wako wengi wanaonipinga. Najua mlango umeshanifunguliwa tayari, lakini ambao wanapinga nisifanikiwe, nisivuke nikaenda hatua ya pili, ni wengi sana.
Yes. Yes. Amen.
They are there to prevent me. Na hawa wengine wengi sio wa roho, sio wa mwilini, wengine ni wa rohoni.
Amen.
Wanaangalia, wengine wanaangalia nisipige hata hatua moja, sauti yangu isisikike mahali popote pale.
Yes. Yes.
Wengine hata wengine wanaweza kuwa ni wapendwa wenzako. Wako pale kuangalia tu ukianza kupiga hatua wanakuangalia kwa jicho baya.
Yes.
They are there to prevent you usipige hatua inayofuatia.
Yes.
Jifunze kupigana vita kwa ajili ya hatua moja unayotaka kwenye maisha yako.
Amen.
Learn to fight.
Amen.
I'm telling you. Telling you. Niwaambia hapa, najua ninapigana vita zangu. Learn to fight. Hallelujah.
Amen.
Learn to fight. Learn to fight. Don't stay there.
Yes.
Usibaki kwenye hiyo stagnation. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwambie mwenzio haya mafundisho yanakuhusu wewe. Maana kuna mtu hapa anaweza kaanza anajua na mimi. Sikiza nikwambie, haya yanakuhusu wewe. Kila mtu aliyeko hapa yanamhusu haya.
Amen.
Hata mimi mwenyewe yananihusu. Nani asiyependa mambo makubwa yakifanikiwa? Even me, I want that. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ha. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Wakati huu lazima niende.
Wakati huu lazima niende.
Lazima nisogee.
Lazima nisogee.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila mipaka inapasuka.
Kila mipaka inapasuka.
Navuka.
Navuka.
Naendelea mbele. Kwa jina la Yesu.
Naendelea mbele. Kwa jina la Yesu.
You see now? You see?
Yes.
So haitokani na Mungu. Kukwama kokote kule kutokana na Mungu. Every stagnation that doesn't come from God. It doesn't come from God. It doesn't come from God. That should be, ikae kwanza kwenye akili yako. It doesn't come from God. Kukwama kokote kule hakutokani na Mungu.
Yes.
Yupo anayezuia. Yupo anayezuia. Kuna upepo mashariki unavuma kuzuia chombo kisivuke ng'ambo ya pili.
Yes.
Jesus anataka kwenda kumfungua mtu, lakini upepo unazuia. Unataka abakie pale pale. Kwa sababu kuna mtu anataka awe huru, and the devil doesn't want freedom. Hataki. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kitu gani ambacho unakitaka kwenye maisha yako? Ambacho umekitamani kwa muda mrefu? Pima maisha yako sasa hivi. Angalia. Am I really moving au najifariji? Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka nipige hatua. I want movement. I want movement. Bwana asifiwe.
Amen.
Why nionekane kuwa narudia changamoto ile ile kila mwaka, changamoto ile ile? Maana kama narudia changamoto ile ile kila mwaka, maana kuna vita sijapigana vizuri.
Yes.
Ndio maana inabidi inajirudia. Dalili ya kwamba inajirudia hiyo vita, maana ni kwamba niko pale pale, sija move bado. Ndio maana inarudi tena ili nipigane upya.
Nikiishinda ndio napiga hatua nyingine. Are you getting this?
Amen.
Ngoja nikwambie kitu. Ngoja nikusaidie kitu kimoja. Kufundisha. Ulimwengu wa roho unakwenda kwa majira. The Bible says, kadri nchi idumupo, majira, mzee, huyu, kaa hapo tulia. Majira ya kupanda na kuvuna hayatakoma. Kadri nchi idumupo, majira ya kupanda na kuvuna hayatakoma. Wakati wa baridi, wakati wa joto havitakoma. Hiyo iliwekwa mwanzo Mungu alipoingia agano na Nuhu, na akatoa ishara ya upinde wa mvua, ambao mpaka leo kama upinde wa mvua bado tunauona, maana yake lile andiko bado mpaka leo liko valid.
Amen.
Kuna majira ya kupanda, kuna majira ya kuvuna. Yakifika majira ya kupanda, tunategemea mtu apande.
Yes.
Yakifika majira ya kuvuna, tunategemea mtu avune.
Amen.
Asipovuna, ujue hakupanda.
Yes.
So he has to wait again kwenye majira mengine ya kupanda. So ulimwengu wa roho ni kama seko.
Yes.
Inazunguka. Ikija muda fulani, alafu unatakiwa ufanye kitu fulani, na huo muda ukashindwa kufanya, ulimwengu wa roho haukusubilii. Unavuka, unaendelea mbele. Ukiendelea mbele, kwa sababu wewe hukujua cha kufanya kwa wakati huo, wewe unabakia pale pale. Then ulimwengu wa roho unakusubiria tena season nyingine itakuja tena kwa mara nyingine kwako.
Yes.
Ikija kwa mara nyingine, then what you do ndio kitaamua whether you are moving with the season au you are stagnating there. Baada ya ibada ya Jumapili, akanifuata mtu mmoja ofisini. Anafika anasema, bwana, naogopa. Nikamwambia, naogopa nini? Anambia, yani tukio la leo wiki 3 nyuma nimeliota kama lilivyo, hadi nguo ulizovaa, hadi nguo ya mchungaji. Umeliota? Hey. Ukafanya nini baada ya kuota? Bwana, yani alivyoingia tu pastor. Kwanza alivyoingia wewe, nikasema hamna, haitokei. Alivyoingia pastor nikashtuka. Ila nikasema hivi, kuna tukio la mwisho nikiliona, nitajua kama kweli hii jambo ndio lenyewe. Aliposema nitawekea mikono tu, nikasema Mungu, hichi kitu mbona ulinionyesha? Mimi nikamwambia hivi, the issue sio kuona. The issue is what are you doing after kuona? Si umeota kwenye ndoto? Baada ya kuota kwenye ndoto ulifanya kitu gani? Maana ni Mungu alikuwa anajaribu kukuambia hivi, kuna season inakuja katika maisha yako hivi karibuni.
Yes.
So jiandae. Ongeza capacity ya roho yako.
Yes.
Ongeza uwezo wa roho yako ili ikifika hiyo season uwe tayari unatoshea kuweza kuikumbatia.
Amen.
Ikitokea hujajiandaa, season sio kwamba haitakuja, itakuja. Na ndio maana imefika siku ya leo, you saw him. Amekuja ukasema, I see, kama nilivyomuona. Okay. Kumbe majira ya lazima yatakuja tu. Ila yakija, Mungu akiwa anakupenda sana atakuonyesha kwamba sikiliza, kuna something is coming, jiandae. Ikitokea hujajiandaa, that season will come and it will go. And trust me, inaweza ikaja na ikaondoka, alafu ukabakia na kushangilia tu, ukabakia na kusifia tu, ila haujapokea kilichokuwa na kitakiwa kuchukua. Why? Because hukujua nini cha kufanya, maandalizi ya kukusaidia. Therefore, you have to wait again mpaka another season nyingine. That one we call it stagnation.
Yes.
Are you there?
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So, nitakuelezea kitu ili tuanze kudokoa cha kwanza leo, alafu na Mungu atupa kibali. Jumapili tutaendelea tena kidogo. How does hii roho inafanya kazi? Kwa sababu ulimwengu wa roho is a movement. Hausimami.
Yes.
Unaendelea kutembea kila siku. The spiritual world, season, majira kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana hata usipolima mashamba mwaka huu wewe, mvua zitaacha kunyesha mwaka ujao? Zitanyesha. Mvua zikusubiri. Wakati wa mvua za kupanda usipopanda, mvua zikusubiri, zinaendelea.
Yes.
Kwa season haimsubiri mtu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Majira hayamsubiri mtu. Majira hayamsubiri mtu. Ila mtu ndo anajipanga afiti kwenye majira fulani.
Yes.
Mtu ndo anayejipanga. Sikilizeni, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Majira hayakusubiri, ila wewe unajipanga kufiti kwenye majira husika. Season doesn't wait on you. This ikae kwenye akili yako hii. Majira ya kupanda na majira ya kuvuna Mtu, ila wewe ndo unajipanga ili akifika ile majira ujikute ukiwa tayari kabisa.
Amen.
Ikitokea hujawa tayari kwenye majira husika, hayatakusubiri, yataondoka.
Yes.
So inakubidi usubiri majira mengine tena. Kipindi chako cha kusubiria mpaka majira mengine yaje, hichi kipindi hapa katikati, kama ulikuwa hujapanda na hutavuna, kama hujavuna utakuwa una chakula. Kwa sababu gani? Wakati wa kupanda majira yalipokuja haukupanda, so wakati wa mavuno haukuvuna. Kwa hiyo kipindi cha kusubiria mpaka majira mengine ya kupanda na kuvuna yaje, hichi kipindi cha katikati utakuwa umebakia vile vile umestagnate. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So this spirit inafanya kazi. Number one, inafanya kazi kwa kuja not kukuwekea wewe uzito. Namba moja, inakuja kufanya kazi kwako by blinding you, kukuwekea ukipofu wa rohoni ili usiweze kujua majira sahihi ya nini cha kufanya wakati gani.
Amen.
Biblia inasema hivi, Yesu akaenda kwenye mji wa Yerusalemu, akaulilia akasema hivi, Yerusalemu, Yerusalemu, laiti ungejua yakupasayo amani, lakini amefichwa. Maana wakati unakuja, wakati unakuja, sio leo, unakuja wakati ambako adui zako watakuzingira, watakuwekea, watakufanyia vita, watakuangushia kuta zako zitabomolewa, hatasalia jiwe juu ya jiwe, kwa maana haukujua the season of your visitation, haukujua majira ya kujiliwa kwako. Maana yake ni kwamba Yerusalemu hakujua wakati gani apande nini na wakati gani avune kitu gani, hakujua. So kama kuna season ya promotion inakuja kwako, the devil ataanza kufanya kazi kwa kuwekea wewe ukipofu. Anakuziba macho, unashindwa kujua nini cha kufanya wakati gani. Na kwa sababu unashindwa kujua nini cha kufanya wakati gani, yale majira ya promotion yako yanapita. Yakipita, you have to wait again kwenye season nyingine. Wengine ikifika season nzuri ambako unatakiwa upande upendo kwa mke wako, upande amani kwenye familia, anakupofusha macho usijue nini cha kufanya wakati huo. Unaona ni sawa kuweka kwaro, ni sawa kuweka magomvi. What did that the devil do? Anakukwepesha usijue nini cha kufanya kwenye the right season.
Yes.
Maana kwenye ulimwengu wa roho, seko haimsubiri mtu. Seko inaendelea mbele kama kawaida.
Amen.
Are you getting this?
Amen.
Wakorinto wanasema hivi, maana Mungu wa dunia hii amepofusha macho yao ili nuru ya injili isiwazukie. Injili ni nini? Injili ni habari njema.
Amen.
So kila wakati habari njema inapotaka kuja kwako, kuna Mungu wa dunia hii huwa ana tabia ya kupofusha macho ya watu wasijue nini cha kufanya wakati gani.
Yes.
Mungu wa dunia hii ana tabia ya kupofusha macho na macho ya roho. Haleluya.
Amen.
Mungu wa dunia hii sio Mungu anayeshikika. Hata kuja kuambia hivi usione, hata toboa macho yako haya. Mungu wa dunia hii ni ibilisi, anaoperate kwa namna ya rohoni. So hata kama akipofusha macho, hapofushi macho yanaonekana haya. Akipofusha macho yatakuwa ni macho ya ufahamu. Utakuwa ndani kama unajiona uko sawa, lakini kumbe hauko sawa.
Yes.
Atakwambia hivi, unavyoendelea hivi unaendelea mbele. Hauoni kabisa kama unaibiwa majira yako. Hauoni kabisa kama umekwama mahali fulani. Maana Mungu wa dunia hii amekuwekea giza ndani yako. Halifanyi kazi kwa namna ya nje. Macho yako yatakuwa mazima, ila macho ya ufahamu hayatakuwa yanapambanua kwamba upo sehemu umekwama. Bwana asifiwe.
Amen.
Nakuombea kwa Mungu kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu akusaidie.
Amen.
Sema, Ee Bwana nisaidie.
Ee Bwana nisaidie.
So leo tutaanza. Fungu kile kitabu cha Korinto. Umefika Korinto wa pili sura ya 4. Mstari wa ngapi? Anza mstari wa 3.
Lakini ikiwa injili yetu imestirika, imestirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao
Mstari wa 4, 1 to go kwa nguvu tusome 1 to go ambao
ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasione utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu,
isiwazukie injili ya nani?
ya Kristo aliye sura yake Mungu.
Aliye sura yake Mungu.
Kwa maana hatujihubiri wenyewe,
Acha ako tukakipie kasura kanne kale ndio mimi. Mungu wa dunia hii. Sema Mungu wa dunia hii
Mungu wa dunia hii
amewapofusha macho yao.
amepofusha macho yao.
Nikwambie kitu. That is the cleverest part of the devil. Ndio sehemu. Okay, that's where the power of the devil is. Hapo ndio kuna nguvu ya ibilisi. Nikwambie. That's where the devil have got power. And this one ana operate even in the church. Mungu wa dunia hii anajua fire unamzidi. Remember, Biblia inasema hivi, mara moja nimesikia, mara mbili umesema. All power belongs to God.
Yes.
So nguvu zote zinatoka kwa Mungu. Hakuna nguvu ambayo ibilisi anayo ambayo haitoki kwa Mungu.
Yes.
Na huyo Mungu yuko ndani yako. So tukipima nguvu zako wewe na za ibilisi, una nguvu nyingi kubwa kuliko za ibilisi. Naongelea zile power ya kuanguka chini.
Amen.
So you know, in terms of power ya kuangusha watu chini, the devil is powerless compared to Christian.
Yes.
Ndio watu wa Mungu.
Amen.
But where, wapi ambapo anaweza kuwa na nguvu ibilisi? The only place ambapo anakuwa na nguvu ni kwa kufanya kazi ku blind the eyes of people. Kuweka upofu kwenye macho ya watu. Mungu wa dunia hii amepofusha macho yao. Remember, huyu ni Mungu wa dunia, ni roho, ni ulimwengu wa roho.
Yes. Amen.
So hata macho anapoyapofusha, hapofushi macho kwa namna ya physical eyes. Anapofusha macho ya ndani. Paulo kitabu cha Waefeso anasema hivi, naombea macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Kama ambavyo tunasema hivi, kuna macho ya rohoni, ndio kuna mikono ya rohoni, kuna miguu ya rohoni, kuna akili za rohoni.
Yes.
So this time akitaka kuanza kuoperate, nitakuelezea next time. Kuna kusema hivi, wanafunga hatua ili ubakie pale pale. Lakini njia ya kwanza ya kufunga hatua, I mean, njia ya kufunga hatua hiyo ni nyepesi kuliko njia ya kwanza ya kumsaidia kuponya macho yaliyokuwa yamepofushwa. Macho yaliyopofushwa ya rohoni kuyafanya yaone, nafikiri inaweza ikawa ndio muujiza mkubwa kuliko muujiza wa kuvunja vifungo vilivyokamata miguu yako isipige hatua.
Yes.
Maana vifungo vilivyofunga miguu ni kukata minyororo tu. Fire kwa jina la Yesu, minyororo yote inakatika. Lakini nuru ya injili ili iweze kukuzukia.
Yes.
Kumbuka sasa hivi Mungu wa dunia hii amepofusha macho yao ili nuru ya injili isiweze kuwazukia. Maana ni kwamba kuna nuru inang'aa somewhere to show you the way, kukuonyesha wewe njia ya kuendea, uelekeo wa kupiga hatua.
Yes. Amen. Yes.
Lakini ibilisi anapambana kile inapoitwa leo kukuzuia usione wapi tukoelekea. Anapofusha macho, na nimekwambia kwa sababu ni kiumbe cha rohoni, hatoboi macho kashindwa kuona. Anachokifanya, anazuia macho ya ufahamu wako. You become comfortable kwenye hali ulionayo. Unaona ni sawa cheo ulichonacho, unaona ni sawa mtaji ulionao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nguvu ya kuamka ufanye utafute hatua nyingine inakuwa hauna. You become comfortable with the place where you are. Kwa nini usikie shuhuda za watu wengine au uone kuna watu wengine ambao wamefanikiwa kwenye eneo fulani, aidha ni kwenye siasa, aidha ni kwenye biashara, na wengine ni Wakristo. Unajua kabisa these people wamefanikiwa kwenye ile eneo, na kuna modo imeshawekwa tayari. Kama amefika kule yule, maana ile level imeshakuwa already kwenye humanity.
Amen.
Mwanadamu yeyote yule tayari pattern iko wazi.
Yes.
Amejaribu tu kuificha, hajatuambia, lakini mpaka amefika pale mwanadamu wenye mwili na nyama, maana kwamba tayari ile level sio tena, haiko mbinguni, iko kwenye level ya kibinadamu.
Amen.
Ila why nakosa guts, nakosa capacity ya kutamani kutafuta kwenye hiyo level? Why I'm so comfortable kubakia hivyo hivyo nilivyo? Kwa nini najitia moyo kwamba ni sawa kutokuwa na gari? Kwa nini najitia moyo kwamba ni sawa kutokuwa na biashara kubwa? Why do I think kwamba ni sawa mimi kutokuvuka mipaka? Mungu wa dunia hachezi na macho nje, anapiga macho ya rohoni ili nuru ya injili isikuzukie, ili habari njema ya Kristo isiangaze mioyoni mwako. Usione kwamba kuna possibility ya mimi kufanikiwa na kutawala kila eneo. He give you comfortability, na kwa sababu una comfortability, then you won't fight war, hautapigana vita. Waambie wana wa Israeli wamezunguka mlima vya kutosha, sasa Waelekee upande wa mashariki. Sio kwamba walikuwa wamesimama, they were moving. Walikuwa na move. Walikuwa wanapiga hatua. Unafikiri walikuwa wanapiga hatua? Walikuwa wanapiga hatua. So wakiamka asubuhi, ikifika jioni wanarudi nyumbani kwao, wanapumzika. Usiku umeingia wanapumzika. Asubuhi tena wanaamka, wanapiga hatua. Ila kumbe hatua zao zote zilikuwa zilipelekea kwenye faida. Wanazunguka mlima tu pale. They are not moving. I mean, they are moving but there is no progress. Mpaka Mungu akawaonea huruma. Sema guys, waambia watu wamezunguka mlima vya kutosha. Sasa waambie wageuke waelekee upande wa mashariki.
Yes.
That one, it was not, haikuwa stagnation ya kuweka uzito kwenye miguu. Ilikuwa ni stagnation ya kuweka uzito kupofusha macho. So wana nguvu ya kutembea ila hawajui pa kwenda ni wapi. Wanajua pa kwenda. I mean, wana nguvu za kutembea ila hawajui waende upande upi. So wanafikiri wako upande sawa, kumbe they are doing the wrong way, the wrong thing. Macho yamepofushwa. That one, it was a lack of, haikuwa lack of energy, haikuwa lack of strength, it was lack of vision. It was lack of vision, lack of technical know-how. Nini nifanye wakati gani? Nini nisifanye wakati gani? Mungu wa dunia hii anajuaga namna ya kupofusha macho. Nikwambie anafanya kazi.
Amen.
Macho yako ya ndani yanaona, sio kwa huu mwanga, yanaona. Sikiliza, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Neno lako ni taa, linaangazia nuru yangu. So kumbe neno ni taa kwa macho ya ndani, ili aweze kuona, yanahitaji neno, yanahitaji information, yanahitaji taarifa fulani ambayo mtu anatakiwa awe nayo. Na hii taarifa haitokei nje, hii taarifa inatokea ndani yako, inatokea ndani yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndani yako kuna argument zinaendelea, kuna wewe na kuna wewe.
Yes. Yes.
Ukiwa hapo umekaa, kuna habari zinaendelea ndani yako. As I'm preaching this time, kuna ndani kuna kitu kinakwambia hichi ni sawa, hichi sio sawa, hichi nifanye, hichi nisifanye.
Yes. Yes.
Katikati ya zile sauti ambazo zinakwambia hichi ufanye, hichi usifanye, katikati ya zile sauti kuna sauti ambayo neno lako ni taa linanielekeza pa kwenda.
Yes. Amen.
Lakini katikati ya zile zile sauti kuna ambayo inakwambia hivi, Mungu wa dunia hii anapofusha macho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So among the voices ipo ambayo itakupofusha. Utakuwa ni kama unawaza, utakuwa ni kama unafikiria, alafu itakuwa ni kama umechukua maamuzi, ila katika maamuzi utakayoyachukua yatakuwa yamekupofusha. You never know what to do. Kwa hiyo season inakuja, season inaondoka. Mungu anabakia ni yule yule aliye ni mwingi wa rehema, lakini wakati wako wa kujiliwa, you never knew what to do. Majira yakaondoka. So you have to wait again majira mengine ya ndoa yako. Hapa katikati kwenye hii miezi kadhaa au hii miaka, ujue wakati huo utakaa kama mtu aliyekwama, unakomaa na kutafuta breakthrough ya ndoa, ila kumbe breakthrough unayo tayari, ila the season is not yet. Hallelujah.
Amen.
Unaweza ukawa unatafuta mbegu za kupanda. Majira ya mvua kunyesha ulikuwa hauna mbegu, ukaacha kupanda, ukasema Bwana nasubiri nitafute mbegu. Majira yakaenda yakaisha, mvua zikakatika. Baada ya mvua kukatika, ikaja majira mengine ya jua. Wakati wa majira ya jua kufika, ukawa na mbegu mfukoni. Hata kama una mbegu, wakati huo sio majira ya kupanda.
Yes.
Ukienda kupanda utapata hasara. So tayari breakthrough ya kuwa na mbegu unayo, ila the season is not right. So the devil what does, ana blind your eyes. You don't know when to sow the seed, when to reap. Ukichelewa kupanda, wakati wa kupanda, kipindi chote cha kusubiria mpaka majira ya kuvuna, ya kupanda upya tena.
Yes.
Hapa katikati, hata kama una financial breakthrough, hata kama una breakthrough tayari imeshakuja tayari, but the season is not right. Therefore you won't have value. Hautakuwa na thamani, hautakuwa na kile ambacho unakitaka.
Yes.
Hatua ya kwanza, Mungu dunia hii anapofusha macho, anapofusha macho. Unaweza tukija kwanza kudili na sehemu ya pili. Sehemu ya pili ikitokea amejua una uelekeo ni ule pale, umeshaujua uelekeo, anachokufanya baada ya hapo, anakuwekea uzito kwenye magari. Matairi ya magari ya Farao yakawekewa uzito, yakawa yanakwenda pole pole. So Farao anafikiri anaenda, lakini kumbe it doesn't move. Why? The spirit ya Mungu ilikuwa imefunga kwenye matairi, kwenye miguu.
Yes.
So hatua ya kwanza eyes. Hatua ya pili kinachotumia kutembea. Kama ambavyo kuna macho ya rohoni, kuna mikono ya rohoni, kuna miguu ya rohoni.
Yes. Amen.
So Ibilisi anajua kinachomsaidia mtu kumove sio mikono, kinachomsaidia mtu kumove ni miguu. Unajua unapokuelekea na baraka ya Mungu iko mikononi mwako, lakini anaweka uzito kwenye miguu yako. Unashangaa upige hatua. Hii ndio sehemu ya kwanza. Hii habari inakuhusu wewe. Mwambie jirani yako, hii habari inakuhusu wewe. Maana kuna uzito, si niseme ni upumbavu kwenye kanisa la Mungu wakati mwingine. People, they are not ready to pay the price. They are wait, wanafikiri kwamba haya mahubiri sio ya kwao.
Wakati wako wa vita pigana. Wakati wako wa vita pigana, usinyamaze, usitulie. Usifikiri atakuja mtu mwingine kukusaidia.
Yes.
Ni wewe, inakuhusu. Shika mkuki wako, shika silaha yako, ingia vitani, upambane kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Vaa kila silaha.
Yes.
Vaa kila silaha. Bwana asifiwe.
Amen.
Ngoja nikwambie. Juzi nilikuwa napiga story na mzee wangu, mzee wewe unashirikishana mambo. Basi nikawa nimemshirikisha kitu fulani hivi. Nikamwambia mzee, sasa hapa ile Jumapili of course baada ya kumaliza ibada. Nataka nipeleke sasa sadaka kwa mzee baada ya kuwa washirika kutoana za kwao. Sema lakini kiwango hicho haijatoshea. Nikifikisha milioni kadhaa ndio hii ndio nataka iwe angalau milioni kadhaa. Kwa sababu mimi sijazoea, yani sitaki nipeleke kidogo. Akaniambia lakini pastor ndio tumejitahidi, ndio tumefikia hivyo, ndio tumejitahidi. Nikasema mzee wangu, hiyo kauli kwenye ulimwengu wa roho waga haipo. Kauli ya ulimwengu wa roho inaga huruma kwamba amejitahidi, unajua amejitahidi kidogo. Kwa hiyo haina kwenye ulimwengu wa roho hamna kitu. Nikamwambia mzee, ulimwengu wa roho hauko hivyo. Ulimwengu wa roho ni kulazimishia. Kwa hapo inabidi tulazimishie, tutafute tupate hela nyingine. Kama wewe una capacity, mimi itabidi nitafute nitafute ninavyojua natafuta ili tuifikie nayoitaka ndio nipeleke. Na nakwambia nilipata.
Amen.
Nikapeleka. Why? Kwa sababu ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho haupo kusema hivi, unajua hauna ustaarabu, hauna ustaarabu. And that one is one of the technique of the devil. Kukublind your eyes. Uone kwamba hata hivi nimejitahidi. No. Haiko hivyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nitawaambia kitu. Nachukua mfano ya ambayo imetoka juzi. The moment nimejua mzee anakuja Morogoro, that moment andiko linasemaje? Mpokee, nimewafundisha hapo Jumapili. Atakayempokea, atakayempa chakula, atakayemlaza, huyo ndio fanya kitu kwake. The moment nimejua tu, nikaomba tenda ya naomba mimi malazi na kila kitu yawe juu yangu. Wakati huo sina hela, hata na mshirika mmoja hajanipa hela kusema kwamba nitakusaidia ulipie chumba. No. Actually nikwambie kitu, everything I did it with me. Now kama 3 2 people ambao ni washirika bwana, naomba nige hela. Tutakanipa hela. Now imagine. Nachukua tenda, haleluya.
Amen.
Nachukua tenda ya kulipia kila kitu wakati huo sina hela. Siku ya Jumapili asubuhi. Asubuhi. Napigiwa simu na dereva, bwana nataka kucheck out mimi hapa. Nikamwambia usilipe hata 100, nakuja hapo sasa hivi. Wakati huo hela haijakamilika. Mama yako hapa shahidi mmoja hapo anatoa hela. Hapo na deficit hela kibao. Niko naendesha gari. Naenda Morogoro sina hela ya kutoshea. Nikawaza hapa mzigo mbona hujatosha huu? Maana pale lakini kalipe milioni kadhaa. Milioni kadhaa za hela. Lala na accommodation and everything. And some people ambao walikuwa nao mzee. Nimechukua tenda ila sina kufanya kazi. Ninachokifanya ni nini? Nakataa kuwa, because nisipotoa hii nitabakia pale pale. Haya ni majira ya kujiliwa.
Yes.
Na majira ya kujiliwa inatakiwa ujue cha kufanya.
Amen.
Nisipojua cha kufanya kwenye majira haya ya kujiliwa, nitamiss. So I have to wait again mpaka season nyingine mtumishi wa Mungu aje. Umeelewa watu wa Mungu?
Amen.
So for me I was praying the season. Nilikuwa nacheza na season kwamba ikiondoka hii majira. Hii majira ikiondoka, maana Yesu aga anatuma wanafunzi wake mara moja tu. Biblia inasema hivi, aliwaita wale 12 akawapatia uwezo juu ya pepo, akawapatia uwezo juu ya magonjwa, akawatuma kama nendeni. Alafu akamwambia mkiwa mnaenda kule hivi, never salute anyone, msimsalimie hata mtu mmoja. Nimewawekea mzigo ndani, nendeni kule mfanye kazi. And remember, Bwana asifiwe.
Amen.
On that moment hata Yuda alipewa mzigo. Though Yesu alikuwa anajua jamaa haiko sawa. Naye pia akaambiwa hivi, Yuda, usibebe mfuko wa hela. Usibebe hata 100. Nenda kama ulivyo. Ukifika kule atakaye kulisha, atakaye kuvalisha, atakaye kulaza, huyo mpatie mzigo. Japo najua Yuda wewe sio mtu salama kwangu, ila huu mzigo niliokupa atakaye kufanyia tu matukio hayo, fanyie tukio. Hallelujah.
Yes.
It's a principle. So wakati huo Yuda angeonekana mbele za watu ambaye angesema Yuda ni kweli kabisa wewe wako unamwibia Yesu. Lakini kwa leo umekuja kwa njia tofauti. Yuda anasema no, leo nimekuja na mzigo. Leo na kitu cha kiroho. Usiponitunza hautafanyiki. Usiponilisha sikupi. Na analinga ni agizo la master. Agizo hilo tayari. Nipatie mzigo. Ah, Yuda unajua mgonjwa wangu hapa anauma. Wewe sikiliza, mimi nataka hata kama mimi nakuja kumsaliti master. Kwa leo ameshanipatia kuna kitu amenipa. You have to make sure you give me.
Yes.
Unipatie chakula nile, unipatie malazi, sehemu ya kulala. Mpaka nilale sehemu nzuri nilizike. Niseme sasa hapa niponye ugonjwa wako, nifufue wafu wako. But if you don't do that, I will never do anything. Sifanyi kitu chochote kile. Maana nini? Ni agizo la master. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata kuambia kwamba sifanyi, anaweza akajidai kufanya, lakini rohoni transaction itagoma. What is that? Is knowing a season. Kwa Mungu wa dunia hii akipofusha macho yako, utaichukulia majira kawaida tu. And hautajua nini cha kufanya kwa wakati huo. Na kwa sababu hautajua nini cha kufanya kwa wakati huo, Mzigo utapita. Mzigo ukipita, mingine oga inakuja once for all. Mingine inakuja mara moja tu. Kwa kama kuna kijiti Elisha anatakiwa uchukue kwa Elia. Elia ataondoka siku moja tu. Akipaa, usipochukua siku ya kupaa kwake, ndio umeachwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Gehazi hakujua majira yake ya kuchukua mzigo. Ndio maana hadi mifupa ikaondoka na upako. Akiwa kwenye kaburi anafufua watu. Wakati ule upako kwenye mifupa ya Elisha ulitakiwa ubakie kwa Gehazi, but he never knew. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ila Elisha kwa Elia alijua, nikimwacha huyu season hii akasema hivi, ukiniona tu natwaliwa, you have it. So be there. Angalia. Ukiona nimeondoka tu, umechukua mzigo. What are you doing kwenye kipindi cha kujiliwa kwako? So ombi ni lipi? Mungu, fungua macho yangu ya rohoni. Okay, wewe macho yako ya rohoni ni mazima. Amini, sio kwamba hayapo. Yapo. Ila Mungu, yaponye macho yangu ya rohoni. Ponya macho yangu ya rohoni. Nijue. Kwa sababu nikwambia hivi, macho ya rohoni hayaoni kwa namna hii. Yanaona kwa namna ya taarifa. Bwana asifiwe.
Amen.
Macho ya rohoni yanaona kwa njia ya information. Kuna aina ya taarifa utaisikia. Wakati utakapoisikia taarifa, itakuwa ni msaada kwako. Mungu, fungua macho yangu ya rohoni. Hata akija mtu sahihi kwangu, huku ndani sauti ya kuniambia kwamba ni mtu sahihi iwe ni kubwa kuliko sauti ambayo inaniambia usiye.
Yes.
Kama ikitokea, mimi nakufundisha uhalisia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata ikitokea kuna sadaka natakiwa niitoe, Mungu, sauti ya ndani ya kunisukuma nitoe hiyo sadaka iwe ni kubwa kuliko sauti ya kuikumbatia. Maana sauti ya kuikumbatia inaweza ikabakia mfukoni mwangu, alafu kumbe ile sadaka inatakiwa niachilie ili nisaidie kupata promotion nyingine. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nisaidie macho yangu yajue, yaone the right season.
Amen.
Nijue the right season.
Yes.
Nijue majira sahihi ya kufanya.
Amen.
Maana watu kwenye uso wa nchi wanapigwa sio kwa sababu hawana nguvu, wana nguvu za kutoshea. Ila asubuhi wanaamka, wanakwenda kazini, wanarudi jioni. Asubuhi wanaamka, wanakwenda kazini, wanarudi jioni. Wanakwenda kwenye biashara, wanarudi jioni. They are there, they are doing the work, wanafanya kazi. Ila kazi ile ni ya kuchosha. Stagnation. Wamekwama pale pale. Sio kwa sababu hawana nguvu za mwilini, ila kwa sababu Mungu wa dunia hii amepofusha macho. Ndicho kinachowakumba watu wa mji huu. They don't know what to do. Ikitokea nuru ya injili imekuzukia, mshukuru Mungu kwenye maisha yako yote.
Amen.
Because you will know what to do on which area.
Yes. Yes.
Mimi nakuombea kwa Mungu kwa jina la Yesu.
Amen.
Uponyaji kwenye macho yako ya ndani.
Amen.
Uponyaji kwenye macho yako ya ndani kwa jina la Yesu.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Macho yako ya ndani yatiwe nuru kwa jina la Yesu.
Amen.
Ujue nini cha kufanya kwa wakati gani in the name of Jesus.
Amen.
May you never be blind in the name of Jesus.
Amen.
Usiwe kipofu wa rohoni kwa jina la Yesu.
Amen.
Usiwe kipofu wa rohoni kwa jina la Yesu.
Amen.
Usiwe kipofu wa rohoni kwa jina la Yesu.
Amen.
Uponyaji kwenye macho yako ya ndani in the name of Jesus.
Amen.
Knowing, kujua nini cha kufanya ili nataka ikae hapo hiyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kujua nini cha kufanya. Hata wakati mwingine kwenye mambo ya rohoni, kujua wakati gani niombe ombi gani, wakati gani nitoe sadaka gani. Sikilizeni watu wa Mungu, hakuna hatua nyingine kwenye maisha kama ndipo hakuna vita. Na wakati hata kujua nipigane vita kwa namna gani, hiyo pekee pia ni macho yamefunguliwa.
Amen.
Kwa sababu every day the devil will try to blind you. Kila siku ibilisi atajitahidi kwa namna anavyoweza kukuwekea giza kwenye maisha yako. Okay. Tagunduaje kama nina giza? Angalia namna ambavyo uko comfortable kwenye hali ile ile kwenye maisha yako. And you haushtuki, unaogopa kujaribisha mambo makubwa, unaogopa kupiga hatua fulani, unaogopa kufunga, unaogopa kusema hivi nitoe sadaka, unaogopa, unajitia moyo. You are comfortable. Hallelujah.
Amen.
The more you become comfortable, hiyo ni dalili mojawapo kwamba Mungu wa dunia hii amefungusha macho. Kila mtu hapa ana malengo alionayo. Kila mtu ana malengo. Inawezekana malengo mengine ulionayo ni ya mwaka juzi mpaka leo hajatimia. Maana kwamba hilo lengo kama halijatimia, kuna gharama fulani hujailipa. Na hiyo gharama, kitendo cha kushindwa kuilipa, utabidi usubirie mwaka mwingine tena, na usipolipa tena unasubiri tena mwaka mwingine tena. Maana season is coming and going, coming and going, waiting for you to say no, no, no. Ninakwenda kulipa gharama nipate matokeo kwenye maisha yangu.
Amen.
Ukiendelea kupostpone mambo, ukiendelea kuahirisha mambo, na mambo yanazidi kuahirisha kwa ajili yako, hautapata matokeo unayoyataka.
Lazima iwepo siku moja useme kwa mamlaka jina la Yesu.
Amen.
Kama kuna gharama ya kulipa, vifungo vilifunga miguu yangu viachie kwa jina la Yesu.
Yes.
Ili nipige hatua na kuendelea mbele in the name of Jesus.
Amen. Amen.
Sio tu kifungo cha miguu, hata kifungo cha akili yako, ufahamu wako kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Nikwambie mtu wa Mungu, wakati mwingine mnasemewa maneno mengi, unapofusha macho kwa sababu ya maneno ambayo mtu mwingine ameyasema kwenye maisha yako.
Yes. Yes.
Nafsi yako inakuwa imezibwa, inakuwa ina giza, inakuwa na uzito. Huoni kama unatakiwa kupiga hatua.
Yes.
Nafsi imekuwa nzito. Na watu wanaotawala dunia wanajua kwamba nikitaka nimpige mtu mwilini naweza nikamwacha akawa anakuja kazini kila siku, lakini ili nimpige vizuri nashika akili yake, nashika ufahamu. Na ubaya wa kushika ufahamu ni kwamba ukiwa umeshika ufahamu hauwezi kujua kama umeshikwa, utakuwa unajua uko sawa sawa. Hakuna ambaye amewahi kufanyia hivyo akajua, hakuna. Kila anayefanyia tukio la nafsi waga anajihisi yuko sawa, ila kumbe nafsi kwa wakati huo imechezewa mchezo. Haleluya.
Amen.
Ni sawa na mwanamume aliyewekewa limbwata, hajui kama amewekewa limbwata, yeye anakuwa anajua kama ana upendo wa dhati tu, lakini kumbe wakati huo kuna jambo limefanyika rohoni, nafsi imeshikwa. So Mungu wa dunia hii akitaka kuwapiga Wakristo anawapumbaza akili zao. They are no longer fighting to go higher. Hawapambani kwenda mbali kwa jina la Yesu. Wana jina kubwa ambalo lina mamlaka yote. Wana nguvu zote ambazo Yesu Kristo amewapatia.
Yes. Yes.
Mamlaka yote mbinguni na duniani nimewapatia ninyi. Wana nguvu zote za mbinguni, lakini they don't know. Akili yao inaona kwamba nguvu hizi ni kupambania tu hapa hapa. Hawajaribu kuomba maombi makubwa ya kusema hivi kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Yes.
Bandari funguka kwa jina la Yesu. Airport funguka kwa jina la Yesu. Hawawazi maombi kama hayo. Wanaona kama maombi kama hayo ni ya watu wengine. Why? Ufahamu umeshikwa. Hawana possibilities of going higher. Hawaoni uhalisia kwamba naweza Mungu akanifungulia milango nikapiga hatua kubwa. Haleluya.
Amen.
Japokuwa mlango mkubwa umefunguliwa mbele yao, ila Mungu wa dunia hii anampinga, ampinga kwa kumwekea mbavu, anampinga kwa kumpatia wrong information.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wameridhika. Watu wengine wameridhika. Wameridhika. Mtu kashaolewa, ameridhika tayari. Na vitoto vyake viwili. Basi kila mwisho wa mwezi mume wake anampatia matumizi. Basi ufalme hauna faida. Ufalme wa Mungu unakuwa una faida. Japokuwa amepewa nguvu na Mungu, amepewa mamlaka na Mungu. But the kingdom of God have got no value. There is nothing that he can do for the kingdom. Hakuna anachokifanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Hakuna anachokifanya kwa ajili ya ufalme. So kanisa linakuwa ni kama kikundi tu cha watu kwenda kutiana moyo. Wanafarijiana kwenye umaskini wao. Wanafarijiana kwenye kushindwa kwao. They are no longer aggressive. They are no longer fighting. Na Mungu anawaambia hivi, japokuwa njia ya Wafilisti ni fupi, ila siwapitishi kwa sababu hiyo njia ina vita. Ina vita. Mengine tunalazimishia. Hear me, Church of God.
Yes.
Mengine tunalazimishia. Ukiweka aibu utakosa hatua. Ukiweka woga utakosa hatua. Ukijihurumia mwili, ukiendekeza mwili, kuna hatua utazikosa. Wakati mwingine mwili tunaulazimishia. Hear me. Wakati mwingine tunalazimishia mwili. Ibilisi ana akili kubwa. Akitaka kufunga ufahamu, nimekwambia ufahamu wa roho unafungwa kwa njia nini? Taarifa. Akitaka kufunga macho yako ya roho, atakuletea watu wanaokutia moyo kwenye kushindwa kwako. Are you there?
Yes.
Watu watakao kufariji kwenye upuzi unaofanya. There will come people wanaokufariji kwenye upuzi. Hawa ambao hawawezi kukuambia ukweli. Yaani ukishindwa wanakutia moyo. Na wakati mwingine wachungaji tunakosea, ndio tunawatia moyo washirika wetu. Usiogope, Mungu atakusaidia. Okay. Ata, sio ame, ata. So hiyo ata sio kesho, sio kesho kidogo. Inaweza kama kesho, who knows? Bwana asifiwe.
Amen.
You keep on waiting. You keep on waiting. Najihurumia. Kama watapatikana watu ambao Mungu atawavusha mwaka huu, na kuombea wewe kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Tumesema huu mwaka tuone matokeo. Watu waendeshe magari, watu wajenge nyumba. Hao Mungu wa dunia anafumba macho, anakufanya uone kwamba wewe gari kumiliki sasa hivi sio mimi gari, mimi kweli. Mimi. Unadharau information. Tunajaribu kuitia nuru kwenye maisha yako, wewe unadharau. Juzi kwa nachekesha, tulikuwa na my brother engineer, tulikuwa tunasema hivi, yale maombi bana ya kukataa roho za bajaji, kumbe anafanya kazi. Nasema, hey, hasa ukikataa roho za bajaji afu wakati wewe una gari. Nikasema, how come Mungu ajibu? Unafahamu kuna ile kusema hivi, nikipanda bajaji ipate ajali. Unafahamu hiyo? Hey, utapata ajali kweli wewe? Unajua Mungu anajibu. Nasema, how come Mungu ajibu ombi la kukufarakanisha wewe na bajaji, ashindwe kujibu ombi la kukupatia wewe gari? Kwa hiyo haya maombi yanakuwa hand in hand. Kama unaliamini ile la kufarakanisha na bajaji litatiki, vile vile unatakiwa uamini hata ile la kupata gari litatiki.
Yes.
Sasa eti wanaamini lile la kwamba ukipanda bajaji au pikipiki unaweza kaanguka, unaweza kupata ajali kwa sababu umejifarakanisha na roho ya bajaji. Halafu hawaamini kwamba the same God He can give them a car. They are there. Mungu wa dunia amepofusha macho waone kwamba hizi mambo za magari, mavitu makubwa makubwa ni kwa ajili ya watu wengine. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwamba kwenda kwenye ubunge ni kwa ajili ya watu wengine. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sio kwangu, kwa jina la Yesu.
Sio kwangu, kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo kwa jina la Yesu.
Kila giza ambalo limewekwa kwenye akili yangu, toweka kwa jina la Yesu.
Kila giza ambalo kwenye akili yangu, Toweka kwa jina la Yesu.
Toweka kwa jina la Yesu.
Toweka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Iwe kwamba naweza kuendelea mbele kwa jina la Yesu.
Naweza kuendelea mbele. Kwa jina la Yesu.
Nione uelekeo, nione pa kwenda kwa jina la Yesu.
Nione uelekeo. Kwa jina la Yesu.
Umeelewa prayer point yetu? Macho ya mioyo yetu yatiwe nuru. Macho ya mioyo yetu yatiwe nuru. This is the prayer, hii ndio prayer point ambayo kwa maana hiyo. Stagnation ya kwanza tunadili nayo kwa kuweka nuru kwenye macho yetu. Macho ya moyo wangu Mungu, niangazie nuru yako kwa jina la Yesu. Nijue cha kufanya kwa jina la Yesu. Hata kama niko katika hali mbaya, nijue cha kufanya kwa jina la Yesu.
Amen.
Majira yakija kwangu, nijue cha kupanda, nijue cha kuvuna. Wakati wa kuvuna nivune, wakati wa kupanda nipande.
Amen.
Sio wakati wa kupanda nimelala, alafu nitegemea wakati wa kuvuna. No. Nisaidie Mungu. Give me the light. The right information. Nipatie watu around me ambao watanifundisha namna ya kuweza kufanya. Watakao ni push wakati mwingine nikiwa katika comfort zone, watanipush wananiambia no, hapo sio sehemu yako.
Yes.
Waambie wana wa Israeli wasiendelee kuzunguka hapo, waambie wainuke waelekee upande wa mashariki.
Yes.
Nipatie watu kama Musa ambao wataniambia mahali pa kuelekea ni upande huu.
Yes.
Nisikae pale pale muda wote. Tell me. Nisaidie. Give me direction.
Yes.
Nifanye nijue pa kuelekea, Bwana.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Nguvu ninazo, afya ninayo, lakini pa kwenda sipaoni, sijui pa kwenda.
Yes.
Fungua macho yangu. Fungua macho yangu Bwana kwa jina la Yesu.
Yes.
Maana Mungu wa dunia hii anapofusha macho ya watu, wanakuwa katika comfort zone kila siku, wanajiona wako sawa muda wote.
Yes.
Wanajua kabisa kwamba wanaweza kuwa wabunge, lakini hawajui the technical know how, hawajui namna ya kwenda kwenye ubunge ule. Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwangu mimi siwa hivyo in the name of Jesus.
Yes. Amen.
Wakati wa kujiliwa kwangu na upako wa kuingia ikulu, nijue cha kufanya kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Because every time ukiwa na desire ya kuingia kwenye siasa, there is a time atakuja Samueli kwako, ila Daudi anaweza kama amefichwa mbali. Wakati wa visitation na kupewa anointing, kingly anointing, upako wa kifalme alikuwa amewekwa mbali. Light kama Mungu asingeweza kumsaidia, Daudi asingepaka yale mafuta. Ni mpaka Mungu aliposema hivi, no, asubiriwe huyu jamaa, maana huyu jamaa ndio amependeza moyo wangu. Mungu, mimi nimekupendeza moyo wako, nifungue macho yangu kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Ikiwa utanipatia mtumishi wako, nifungue macho nijue cha kufanya.
Yes.
Ikiwa utanipatia mazingira, nifungue macho nijue cha kufanya.
Amen.
Ikiwa utanipeleka kwenye maofisi, give me the eyes to see. That jicho lile ambalo tunaweza kuona vizuri.
Yes.
Lile jicho ambalo linapambanua vizuri kwa jina la Yesu.
Yes.
Sio macho ambayo yamekaa kwenye giza kwa jina la Yesu.
Amen.
Nijue cha kufanya in the name of Jesus.
Amen.
Nakataa kubakia pale pale muda wote.
Yes.
Nakataa kuzunguka mlima ule ule kwa vya kutosha.
Amen.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen.
Majira yanakuja, majira yanaondoka.
Yes.
Wengine wanakuja wanaolewa, mimi nimebakia vile vile.
Yes.
Wanakuja wengine wanamiliki biashara, mimi nimebakia vile vile.
Yes.
Maana kumbe majira ya kuachilia biashara yanakuja, lakini yanakosekana mtu akaweza kuidaka vizuri.
Yes. Yes.
Biblia inasema hivi, ilikuwa ikifika alfajiri wanakwenda kuokota mana. So asiyekwenda kuokota anabaki njaa siku nzima. Inabidi asubiri kesho tena nyingine, maana mana ikianguka alfajiri, jua likichomoza tu hivi, mana inayeyuka. So ukichelewa kuamka hautakuta mana tayari.
Yes.
Imeshaondoka. Nisaidie Bwana kwa jina la Yesu.
Amen.
Wakati mana inaangushwa kutoka mbinguni, niwe macho muda huo kwa jina la Yesu.
Yes.
Niwe na nguvu za kuweza kuokota.
Amen.
Maana nikichelewa tu, mana ina tabia ya kuyeyuka.
Yes. Amen.
Nisaidie kwa jina la Yesu.
Amen.
Macho yangu yajue cha kufanya.
Yes.
Macho ya moyo wangu yatiwe nuru kwa jina la Yesu.
Amen.
This is my prayer point this evening in the name of Jesus.
Yes.
Nijue namna ya kumtreat kila mtu anayekuja mbele yangu.
Amen.
Wa kupewa sadaka nimpatie sadaka.
Yes.
Wa kumsikiliza nijue namna ya kumsikiliza.
Yes.
Wa kuongea naye nijue namna ya kuongea naye.
Amen.
Sehemu ya kunyamaza nijue namna ya kunyamaza.
Yes.
Kwa kupiga hatua nijue namna ya kupiga hatua.
Yes.
Maana Bwana umenisaidia.
Amen.
Umenipatia macho ya ndani yanayoweza kuona vizuri na kupambanua kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Nijue cha kufanya kuanzia leo.
Amen.
Nijue namna ya kuikamata mji wa Morogoro.
Yes.
Nijue namna ya kuikamata Tanzania kwa jina la Yesu.
Amen.
Fungua macho yangu e Bwana kwa jina la Yesu.
Amen.
Nijue mlango wa kupita kwa jina la Yesu.
Yes.
Wapo wengine wanapita milango mingine, lakini mimi nahitaji mlango kutoka kwako e Bwana.
Yes. Yes.
Nijue uelekeo wangu ni wapi kwa jina la Yesu.
Amen.
Nimezunguka pale pale vya kutosha.
Yes.
Na hubiri Injili, lakini e Bwana, mlango wa kuingia Afrika Mashariki haujafunguka.
Yes. Yes.
Mlango wa kuingia duniani haujafunguka vizuri.
Yes.
Na uhitaji e Bwana kwa jina la Yesu.
Amen.
Niwe macho anaweza kujua nani wapi kuingilia kwa jina la Yesu.
Amen.
Fungua akili yangu kwa jina la Yesu.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah, hallelujah.
Amen.
Nimefanya biashara kwa muda wa kutosha. Hii biashara nimeifanya mwaka uliopita, nilikuwa naifanya. Mwaka uliopita pia nilikuwa naifanya.
Ni kweli napata faida.
Yes.
Wakati mwingine nakuja kushuhudia kama Mungu nimeona faida, lakini mbona faida ninayoipata ni kiasi kidogo sana cha hela ambacho kinisaidii kupata matokeo makubwa sana.
Yes.
Napata hela ya kula tu na nimeridhika nayo. Ni kweli hata huo pia ni ushuhuda, lakini mbona haitoshei kununua gari?
Yes.
Mbona haitoshei kwenda China kuchukua mzigo?
Yes. Yes.
Mungu, yawezekana nazunguka hapa hapa, najiona natendea matendo, najiona napata shuhuda, lakini shuhuda zenyewe ninazozipata hazina impact katika uso wa nchi, haziwezi kuwafanya watu wakukimbilie wewe.
Bye. Yes.
Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu, nipatie shuhuda ambazo zitatikisa watu wengine, wajue kama Bwana huwa anafanya, Jehova huwa anajibu.
Amen. Yes. Yes.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu, fungua macho yangu siku ya leo ili nijue majira sahihi ya kufanya leo, in the name of Jesus.
Amen. Amen. Yes. Yes.
Maana nimekataa kubakia kwenye kukwama kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen. Yes. Yes. Amen.
Macho yangu ona mbele.
Yes.
Sema macho yangu ona mbele. Macho yangu ona mbele.
Macho yangu
Ona uelekeo wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
naelekea kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Macho yangu angalia, macho yangu tazama, tazama kwa macho ya kinabii.
Macho yangu macho yangu tazama.
Sema macho yangu tazama kwa jicho la kinabii, ujue uelekeo wako in the name of Jesus.
Macho yangu jua mwelekeo wako. In the name of Jesus.
Hallelujah, hallelujah.
Amen.
Niangazie nuru yako e Bwana.
Yes.
Ulisema na iwe nuru, ikawa nuru.
Yes.
Leo tena sauti ile ile Bwana, sema iwe nuru kwangu, na ikatokea nuru kwangu.
Yes. Yes. Yes.
Haya ni maombi namwambia Bwana siku ya leo.
Yes.
Siku ya kwanza ulipokuwa unaumba, haukuanza kuumba mimea, haukuanza kuumba wanyama, ulianza kwanza kuumba nuru, ukasema na iwe nuru.
Yes. Yes.
Na mimi leo e Bwana, kwa jina la Yesu, natamani mambo makubwa kwenye maisha yangu, lakini naanza kwa kusema na iwe nuru, nianze kujua pa kuelekea.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Maana ninaweza nikazunguka pale pale nikijua napiga hatua, kumbe niko pale pale.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Nikijua napiga hatua, kumbe niko pale pale.
Yes. Yes.
Lakini Baba, isikike sauti yako ikiniambia elekea upande wa mashariki, maana ndipo kuna mavuno yako.
Yes. Amen. Amen. Yes.
Elekea upande wa magharibi, maana ndipo kuna mavuno yako.
Yes. Amen.
Nisikie sauti yako e Bwana, sauti ya neno lako ikisema tuweka mpaka kilindini, ndipo palipo na samaki.
Yes. Yes. Yes.
Kwa jina la Yesu, nakataa kubakia kukwama vile vile, nakataa stagnation in the name of Jesus.
Amen. Yes. Yes. Amen.
Sema kwa jina la Yesu, nakataa kukwama kwa jina la Yesu, nakataa kukwama.
Kwa jina la Yesu. Nitakwama. Kwa jina la Yesu. Nitakwama.
Roho ya kwama iliyokaa ndani yangu kwa namna ya kuweka giza, kwa namna ya kujifariji, kwa namna ya kunitia moyo, toweka, niachie kwa jina la Yesu.
Roho ya kwama iliyokaa ndani yangu kutia moyo, toka jina la Yesu.
Roho ya kukwama
Yes.
iliyojificha kwenye imejificha kwenye kudharau dharau mambo, imejificha kwenye uvivu, imejificha kwenye kujiona umesoma, imejificha kwenye kujiona wewe ni wa aina fulani.
Yes.
Wakati wa kuomba unachelewa kuomba, wakati wa kufunga unaona kama vile huwezi kufunga vizuri. Imejificha pale, imekupumbaza akili. Sikiliza, haijafunga mikono yako, haijafunga miguu yako, unatembea kama kawaida, ila imefunga ufahamu.
Yes. Yes. Yes.
Kwenye kila maswali una majibu yake, na hayo majibu yamesababisha umekwama hapo ulipo.
Yes.
A lot of people kwenye kila swali wana majibu, wana sababu ya kila kitu, kwa nini mambo yanatokea. Mengine yanahitaji sababu, mengine nataka ni move kwa jina la Yesu.
Amen.
I want movement and that's all I need in the name of Jesus.
Yes.
Leo siangalii kushoto na kulia Mungu.
Amen.
Nataka progress in the name of Jesus.
Yes.
Nataka majira haya, majira Mungu, haya ni majira ya kuvuna. Kwetu sisi ni majira ya kuvuna.
Yes.
Kama ni baraka tumeshapandiwa vya kutosha. Haleluya.
Amen.
Kama ni baraka tumeshapandiwa vya kutosha. Kama ni upako tumeshapokea vya kutosha.
Yes.
Tunataka tuvune.
Yes.
Yako wapi matunda yangu?
Yes.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Yako wapi matunda yangu e Bwana?
Amen.
Matunda ya utumishi wangu, matunda ya kuhudhuria kwangu ibada, matunda ya sadaka zangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Yes. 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 Amen.
Pepo ambalo limekaa kwenye maisha yangu, ambalo linaweka kukwama, achia leo kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Amen.
Tukaonekane, tukaonekane, tukavuka mipaka, tukavuka mipaka in the name of Jesus.
Yes. Yes. Amen.
Kama ni bungeni twende, kama ni sehemu za heshima tuingie kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Yes. Yes. Amen.
Kama ni sehemu za heshima tuingie kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Yes. Amen.
Mambo mazuri tukayamiliki kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Yes. Amen.
Tunakataa kukwama kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Tunakataa kupumbazwa kwa maneno yao.
Yes. Yes.
Sema nakataa kupumbazwa kwa maneno yao.
Nakataa kupumbaza kwa maneno yao, kila maneno ambayo wametamka yamepumbaza akili yangu.
Kila maneno ambayo wameyatamka yaliyopumbaza akili yangu. Baba, najua wako watu walionuia maneno, wamenuia maneno juu ya nafsi yangu, wameipumbaza, wameweka uzito.
Baba, najua kwa ya maneno juu ya nafsi yangu amekwaza
Kila nikiwaza mambo makubwa najitia moyo kwamba wakati bado, kumbe wakati ni sasa.
kile kwanza makubwa chomoyo
Lakini ndani yangu najitia moyo. E Baba, najua hiyo sauti inayonifariji iliyoko ndani yangu haitokani na wewe. Majira ya kuvuna heshima kwenye nchi hii ni sasa. Majira ya kuvuna heshima kwenye taifa hili ni sasa. Na kwa sababu yeye Bwana, kwa jina la Yesu, kila sauti ya kunitia moyo naipuza. Sema naipuza, naipuza sauti ya hofu ndani yangu, naipuza kwa jina la Yesu. Sema naipuza kila maneno waliotamka yaliyofunga ufahamu wangu leo, e Bwana, nayafuta kwa damu ya Yesu, nayafuta kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu naisafisha nafsi yangu, naisafisha nafsi yangu. E nafsi yangu, na uwe safi, na uwe safi kwa jina la Yesu, na kuondoa kwenye kila maneno yaliyoweka giza, kila maneno yaliyotia hofu, kila maneno yaliyoweka ndani yako hali ya kujifariji, hali ya kujiona uko sawa, kwa jina la Yesu, hali ya kuridhika, kila maneno ndani yako yaliyoweka hali ya kujifariji, ya kuridhika na huo mshahara, ya kuridhika na hiyo faida, ya kuridhika na hao wateja. Leo kwa jina la Yesu, leo kwa jina la Yesu, sauti hiyo naitosha, naitosha kwa damu ya Yesu, naitosha kwa damu ya Yesu, naitosha kwa damu ya Yesu. Sema kila sauti iliyoweka upofu kwenye macho yangu ya ndani, iliyoweka upofu, sema iliyoweka upofu kwenye macho yangu ya ndani, kwa jina la Yesu. Najiona niko salama wakati kumbe siko salama. Leo kwa jina la Yesu, sauti hiyo ya kipepo kauka, toeka kwenye nafsi yangu, toeka kwenye nafsi yangu, toeka kwa damu ya Yesu, toeka kwa damu ya Yesu. Sema kila sauti, kila sauti ya kipepo iliyokaa ndani yangu naitoesha leo, naitoesha leo, naiondoa leo kwa jina la Yesu, nainyamazisha, nainyamazisha kwa jina la Yesu. Sauti yoyote inayonizuia nisifanye mambo makubwa kwa jina la Yesu, leo kwa jina la Yesu nainyamazisha, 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 nainyamazisha kwa jina la Yesu. Naikomboa nafsi yangu, nakomboa macho yangu, nakomboa masikio yangu kwa jina la Yesu. Kuanzia leo mtasikia taarifa sahihi, mtaona mambo sahihi kwa jina la Yesu. Sema Baba, akili yangu itajua nini cha kufanya kwa wakati gani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pray now in the name of Jesus. Shatere kina malaya, perekere kina malaya, peria tola karabasuji. Epatakalia mauti na kushi. Elia, Elia, Elia. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Ikiwa e Bwana kuna majira yoyote yale yalikuja kwangu na yakapotea na yakaondoka, kwa sababu sikujua nini cha kufanya. Baba, kwako kuna rehema, kuna neema. E Bwana, yarejeshe tena, yarudishe tena kwa uweza wako, kwa Roho yako Mtakatifu. Wakati uwe Bwana, sema wakati uwe Bwana, nione nikipiga hatua, nione kuendelea mbele kwa jina la Yesu. Sema hatua zangu, hatua zangu zinaendelea mbele. Fanya kwa imani, sema hatua zangu zinaendelea mbele. Napiga hatua, napiga hatua, napiga hatua, napiga hatua kwa jina la Yesu. Sema miguu yangu inaendelea mbele. Sema miguu yangu inapiga hatua kwa jina la Yesu. Sema e Baba, kama vile ambavyo nafanya mwilini ndivyo rohoni. Sauti inasikika, vishindo vinasikika, vishindo vinasikika, inaanza kuwepo movement kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naendelea mbele kwa jina la Yesu. Kila pepo, kila pepo la stagnation, kila pepo la kukwama kwa jina la Yesu, achia maisha yangu, toeka, achia miguu yangu kwa jina la Yesu, achia miguu yangu kwa jina la Yesu. Kila uzito unaoweka kwenye maisha yangu, toeka kwa jina la Yesu, toeka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haleluya.
Sunday tunaanza kudeal sasa na the spirit. Leo macho na moyo wako yanatiwa nuru.
Amen.
Utaanza kurealize, oh, kumbe natakiwa nifanye biashara mpaka Dubai. Oh, kumbe natakiwa nimeshaolewa. Kumbe natakiwa nimeshaoa. Utaanza kugundua, oh, kumbe my season is here.
Amen.
Hilo ndio ombi la leo.
Yes.
Akili yako itapambanua. Sikujua kwamba kumbe Bwana yuko mahali hapa.
Yes.
Do you remember the time of Jacob? Anasema, sikujua kwamba hapa ni nyumba ya Mungu na hapo kuna mlango wa mbinguni. Hakujua, maana nini? Macho yake yamefungwa.
Amen.
Kinywa changu kitakuwa ni kizito kuongea sema ambapo sitaki kuongea. I will talk where I'm supposed to talk. I will keep quiet the place where I'm supposed to keep quiet.
Yes.
Why? Because my spirit, nafsi yangu this time inajua cha kufanya.
Yes. Yes. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nakuombea kwa mamlaka jina la Yesu.
Amen.
Do you know the Bible say Yesu akalia alipoangalia Yerusalemu? Sio kwa sababu Yerusalemu kwa imemkosea. Anasema, Yesu, laiti ungejua. The only two places ambapo Yesu alilia kwenye Biblia, alipokuwa anaenda kwenye kaburi la Lazaro na alipoenda kwenye mji akautazama, akalia. Jesus wept. Why? Anaulilia mji. Anasema kwa sababu hukujua. Laiti ungejua yakupasayo amani, lakini yamefichwa kwako. Maana kwamba yupo anayeficha.
Yes.
Laiti ungejua cha kufanya, you could do something today. Neema ya Mungu ikusaidie kwa jina la Yesu.
Amen.
Me, I'm praying for you in the name of Jesus.
Amen.
Iwe ni kama umetolewa kwenye upofu fulani hivi, akili yako imevumbuka. Kumbe inawezekana.
Yes. Yes.
Some of people wanaogopa kufanya baadhi ya vitu. Why? Sio kwa sababu hawana uwezo. Atukuzwe yeye aweze kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale tuyawezayo, tuyawazayo na yale tuyaombayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Yes.
So Mungu ameshatupatia nguvu tayari, ila namna ya kuifanyia kazi ndani yako nguvu ifanye matokeo ndio imefichwa.
Yes.
And the devil knows what to do. This time utajua cha kufanya kwa jina la Yesu.
Yes.
I pray for you in the name of Jesus.
Amen.
Wakati utajua cha kufanya kwa jina la Yesu.
Amen.
Macho yako yatakuwa gizani tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Hautakuwa kama Petro, utajua wapi kuna kilindi ukashusha nyavu kwa jina la Yesu. Utakuwa ukiangalia mji, you will know where to invest.
Yes.
Na kutamkia kwa mamlaka jina la Yesu.
Amen.
Sikia baraka hii. Na kutamkia kwa mamlaka jina la Yesu.
Amen.
Uponyaji uingie kwenye macho yako ya ndani kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama kuna maneno yaliyokutamkia yakaweka uzito ndani yako, na yafuta maneno kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Na iamsha baraka ya Bwana kwenye macho yako ya ndani kwa jina la Yesu.
Amen.
Yaone pa kuelekea na yasiogope kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Wengine imewekea uzito, umekuwa ni kama vile unaogopa kuchukua hatua fulani. Kila ukitaka kuchukua hatua fulani, unajua kuna fulani amekusubiria, amekaa pale, I'm telling you, mengine mimi niliwahi kunitokea. Kuna baadhi ya hatua nikitaka kufanya, unaanza kumwazia mtu fulani, yule akiniona itakuwaje? Yule fulani akijua itakuwaje? Unaanza kuogopa kuchukua hatua. Ila this time I'm praying for you in the name of Jesus.
Amen.
Hautawaogopa watu wenye mwili kwa jina la Yesu.
Amen.
Maana wao ni mavumbi na mavumbi watarudi kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen.
Ukiamua kuchukua hatua, hatua zitachukuliwa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen.
Roho yako itakuwa na nguvu na nafsi yako itakuwa iko kwenye nuru kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Utajua cha kufanya kwa jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You will never be in darkness.
Yes.
Hautakuwa gizani tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea nuru ya Bwana.
Napokea.
Pokea nuru ya Bwana kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Napokea. Amen.
Pokea nuru ya Bwana kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Napokea. Amen.
Pokea nuru ya Bwana kwa jina la Yesu.
Napokea. Amen.
From today ukajua cha kufanya.
Yes. Amen.
Unasikia ninachokwambia wewe?
Yes.
From today ukajua cha kufanya kwa jina la Yesu.
Amen.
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 Majira yasikupite kwa jina la Yesu.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Na yabariki maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Na bariki majira yako yote kwa jina la Yesu.
Amen.
Na bariki siku zako zote kwa jina la Yesu.
Amen.
Miezi yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuandama kwa mwezi kwako na kubariki kwa jina la Yesu.
Yes.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen.
Mwaka kwa mwaka na ubariki.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Hautamisi majira ya kujiliwa kwako.
Amen.
Hautamisi majira ya kupanda kwa jina la Yesu. In the name of Jesus.
Amen.
And from today I declare in the name of Jesus.
Yes.
Kutakuwa na movement kwenye ulimwengu wa roho.
Amen.
Watajua wameanza kuendelea mbele kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen. Amen.
Watajua wameanza kupiga hatua.
Yes.
Na weka utishi kwenye ulimwengu wako wa roho uliokuwa umeganda kama barafu, uanze kumove kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Amen.
Kama mapepo yalikuwa yamekaa, yaanze kuona kuna mtikisiko kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen.
Neno linasema wakoma wakasema tukibaki hapa tutakufa njaa, na tukienda tunaweza tukafa, lakini ni heri kwenda kuliko kubaki hapa hapa.
Yes.
Maana ni kwamba bora movement kuliko stagnation in the name of Jesus. Na faida ni kwamba ukianza kuchukua hatua kwenye ulimwengu wa kiroho, vinasikika vishindo, vishindo vya magari.
Yes. Yes. Yes.
Nami kwa mamlaka jina la Yesu, sauti naongea sasa hivi kwa jina la Yesu, bora kwenda kuliko kubakia pale pale.
Yes.
Ila ule ambao umeanza kwenda kuja kwenye ibada ya leo, kwenye ulimwengu leo vishindo vinasikika, magari yakiendelea mbele, sauti ya movement in the name of Jesus.
Yes. Yes.
Utaendelea mbele kwa jina la Yesu. Ile biashara itaendelea mbele kwa jina la Yesu. Ile kazi itafanikiwa kwa jina la Yesu. Vizuizi vimetoshwa, ukuta umebomolewa kwa jina la Yesu, na mlango umekuwa wazi in the name of Jesus.
Yes. Yes.
Hallelujah.
Amen.
The power of God ikusaidie.
Amen.
Nguvu ya Bwana aliye juu ikusaidie. Nguvu za aliye juu zikusaidie. Na kwa msaada wa Roho wake ukashinde kila vita ya Wafilisti, ukashinde kila ukuta uliowekwa mbele yako kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Yes. Amen.
Amesema kwa msaada wa Bwana ninaruka ukuta.
Yes.
Nami nakuomba hilo kwa jina la Yesu. Kwa msaada wa Bwana karuke kila ukuta kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Yes. Amen.
Usibakie pale pale mwanangu, usibakie vile vile in the name of Jesus.
Yes. Yes.
May there be movement in the name of Jesus. Pawepo na mtembeo kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu.
Amen.
Tuanze kuona mtembeo, tuanze kuona movement.
Yes. Amen.
Sikia baraka yangu na kutamkia jioni ya leo.
Yes.
Tuanze kuona movement kwa jina la Yesu.
Yes.
Hatua zako zianze kuonekana.
Amen.
Biblia inasema kwamba hatua za mwenye haki zinaongozwa na Bwana.
Amen.
Akuongoze kuelekea kwenye usahihi kwa jina la Yesu. Hatua zako ziwe sahihi in the name of Jesus. May you be moving in the name of Jesus. Utuone ukiendelea mbele kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hallelujah, hallelujah.
Yes.
Walisema hivi, tukibaki hapa tutakufa, tukiendelea mbele tutakufa. Kipi bora? Kubakia hapa hapa au kuendelea mbele? Bora kuendelea mbele. Nikibaki najihurumia nitakufa. Nikiamua kufunga nitakufa labda. Bora kipi? Bora nifunge. Ndio maana yake hiyo. Kama nikufia, nifie kwa Bwana.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
One time niliwaambia hivi, train your heart kwa moyo wa imani. Jaribu siku moja hivi, ngoja nitoe hela zangu zote nione kama nitakufa njaa. Afu uzitoe. Ukimaliza kuzitoa hizo hela, uone je utabakia, utakufa. Ukiona ufi, unajipa tena muda, unatoka kwa mara nyingine. Ukiona tena ufi, unajua kumbe hata zikitoka, kumbe hata hizi waga zikisha hatufi kumbe. Inakuwa ni maisha. Umeelewa hiyo?
Yes.
You are training your faith. The more you're holding that 100, hiyo 100,000 unavyozidi kuikumbatia, unapata hofu ndani yako, alafu mwenye kiwango ataishi kwa imani. Unakuwa nje ya agano la kuishi kwa imani. Nakwambia kwa mamlaka jina la Yesu.
Amen.
Majira haya, ngoja nikwambie, kisima kimetibuka sasa hivi.
Yes.
Pata faida kwenye season. Ukichelewa tena kwenye season, you have to wait again. Hallelujah.
Amen.
Sasa mikono yako nikutamkia baraka ya Mungu. Hallowed be your name.
Hallowed be your name. We cry, Abba Father, hallowed be your name. Hallowed be your name. Hallowed be your name. We cry, Abba Father, hallowed be your name. Hallowed be your name. Hallowed be your. We cry, Abba Father, hallowed, hallowed, hallowed be, hallowed, hallowed be. We cry, Abba Father,
Macho yao yatiwe nuru. Nuru yako uangaze ndani yao.
Yes.
Kristo uliye nuru yake Mungu uangaze ndani yao.
Yes. Amen.
In the name of Jesus. Kila mmoja kulingana na maono yake akajua cha kufanya.
Yes. Amen.
Maana hiyo ndio hatua ya kwanza ya movement.
Yes.
We cannot break the spirit of stagnation if you don't know where to go.
Yes.
Hatuwezi kuivunja roho ya kukwama kama tujue pa kwenda. Tunaweza tukaivunja na tukabakia pale pale, maana njia imeficha kwetu. Baba, naombea watu hawa. As we are dealing with this kind of spirit, may they know where to go.
Yes.
May they know where to move.
Yes.
In the name of Jesus.
Amen.
Wajue pa kupiga hatua, njia iwe wazi.
Yes. Amen.
Kwa mamlaka jina la Yesu.
Amen.
Wayatambue majira sahihi, wajue wakati sahihi, wajue njia, wajue cha kufanya.
Yes. Yes. Amen.
I pray for this one na wale ambao watakuja kujoin pamoja nao kwa mamlaka jina la Yesu.
Yes. Amen. Amen.
Kuanzia leo wasikwame, sauti kasikike, waambie watu hao wamezunguka vya kutosha, waelekee upande wa mashariki palipo na mafanikio yao kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Amen. Amen.
Na watamkia baraka watu hawa kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Wametengwa na kila uovu, wametengwa na kila umaskini katika jina la Yesu.
Yes. Amen. Amen.
Nguvu za aliye juu zimekufunika watu hawa, and if this time miguu yao iko sharp, mikono yao inakamata, hawatakwama tena kwa jina la Yesu.
Yes. Amen. Yes. Yes. Amen. Yes. Amen.
Baraka yako Mungu ikae juu yao in Jesus name.
Yes. Yes.
Amen.